Wizara ya Afya inawaomba Wakenya kutokuwa na wasiwasi kutokana na ripoti zinazotabiriwa kuhusu chanjo ya AstraZeneca, huku ikisema kwamba chanjo hiyo haina madhara yoyote. Hata hivyo, Kenya imerekodi visa 40 vya athari za chanjo hiyo miongoni mwa watu waliokuwa wamepata chanjo yenyewe, ila Wizara ya Afya inasisitiza kwamba hilo si sababu la Wakenya kuwa na wasiwasi. Barani Afrika, jumla ya visa 110 vimeripotiwa vya athari za chanjo hiyo, ila ni visa 5 pekee ambavyo vinaendelea kufanyiwa uchunguzi.
Visa vya COVID-19 nchini vinazidi kuongezeka huku Wizara ya Afya ikiwashauri Wakenya kutahadhari haswa kutokana na makali ya wimbi la tatu la maambukizi. Kiwango cha maambukizi kingali asilimia 17 ya sampuli zinazopimwa kwa siku, na hospitali kuu zimejaa wagonjwa wanaougua maradhi hayo, huku wodi za ICU zikikosa nafasi zaidi.
Positivity rate rise with a vengeance that we have not witnessed before. And as we speak, we are now confirming over 17% yesterday of those tested as positive. And once again today, some 1,279 persons out of a sample size of 7,450 have again tested positive. This means that once again, our positivity rate today is once again 17%.
Wizara ya Afya inaendelea kuwasihi Wakenya kutumia hospitali zilizoko kwenye kaunti mbalimbali kama njia ya kupunguza mzigo kwa wahudumu wa afya katika hospitali kuu za Nairobi. Kufikia sasa, Wizara ya Afya inasema imefungua zaidi ya vituo 600 vya kutoa chanjo ya korona ambayo wanasisitiza ni shwari kwa matumizi. Kufikia sasa, kaunti zote zinatoa chanjo hiyo huku wahudumu wa afya 20,000 wakiwa wamepata chanjo hiyo kufikia leo.
AstraZeneca globally, 17 million doses have been distributed and 41 events with clots have been reported, but none has been shown to have been caused by the vaccine. Here in Africa, AstraZeneca, 850,000 doses have been distributed, 1,110 cases have been reported, but only 5 have warranted an investigation. Since we began here in Kenya, the 20,000 cases, the Pharmacy and Poisons Board is the regulator, is the one that monitors adverse events.
Uchunguzi uliofanywa unaonyesha kwamba visa 44 vya aina ya korona yenye asili ya Uingereza viliripotiwa kutokana na sampuli 62 zilizopimwa, ilhali kisa kimoja kimeripotiwa Nairobi, japo havihusishwi na usafiri wowote. Helen Aura, NTV.